Best Comedy Challenge.
Mambo ni aje? Topic niliyochagua ni topic ya tatu, na nimechagua hii topic kwa sababu kwanza, yani kama sijui alijuaje, kwa sababu hii ni kweli ishawahi kunitokea. This is true story. Kitu kinachoniboa katika familia yetu ni kwamba mama yangu mimi anampenda sana blaza yangu kuliko mimi. Nataka nimshtaki kwa makosa mawili. La kwanza, forced labor. La pili, child abuse. Waga nikana nalalamika na nampigia simu blaza yangu. Wa blaza ni aje fresh. Unajua blaza maza nakupendelea sana, ni kila kitu kuntuma na ntuma mimi, wewe hakuoni. Yaani maza kila kitu mimi tu mwanangu. Hapo naongea na simu na blaza yangu. And this is true story. Kwa sababu siku moja nilikuwa nimestaki kwenda shule. Automatically kama mtu ambaye hataki kwenda shule lazima aumwe. So mimi nikaumwa. Asubuhi nimeamka kama kawa naumwa, na kama unavyojua mgonjwa anatakiwa ale vyakula vizuri. Kama kawaida mama akaagiza jikoni. Ah, dada nani? Pikeni wali, my favorite food. Ila sasa mama tena akatoa oda nyingine. Pikeni na uji. Uji tena wa nini? Alafu huo uji wekeni chumvi, msiweke sukari. Chumvi ya nini? Mgonjwa atakiwi kula vyakula vigumu. Nikasema usinitanie. Nyumbani kwetu ipo hivi. Mfano ukipika wali Jumapili, kupata tena wali mpaka Jumapili. Nikasema huu wali naweza nikaukosa kwa masuala ya kijinga. Nikavaa nguo, nikaenda, nikaoga fresh, nikaenda shule. Yaani hapo namwambia indirect mama kwamba oh, mama sikia. Mimi naenda shule. Huu wali ni ukute. Hivi nikaenda shule nikarudi, huwezi amini, nikakuta ugali na dagaa. Hiyo ni child abuse. Hivi mtoto wako wa kumlea kwa unaweza kumfanyia vitu kama hivyo? Nikawa naongea na blaza yangu kwenye simu. Blaza sikia, yani mimi mwanangu, mimi nakuchana. Mimi mfano nimeenda mbinguni mwanangu ile pa, afu nikamwona mama huyo hapa, mwanangu mimi natoka. Sio kwamba sitaki kwenda mbinguni. Kila mtu anataka kwenda mbinguni. Lakini najua shida nilizozipata duniani ni zile zile nitaenda kuzipata mbinguni. Mamangu anatuma. Na mamangu mimi akiwa anakutuma angalii upo na nani, haangalii mpo wapi. Kwa hiyo najua hata mbinguni atakuwa ni yale yale. Dominic, Malaika Gabriel anafagia uwanja, wewe umekaa tu hapo. Najua kuna vitengo vya malaika, kuna malaika wa zamu, kuna malaika wa vita. Najua malaika Gabriel atataka kuja kunitetea. Mama Domi, hizi kazi za malaika huku mbinguni. Mamangu mimi jina langu hanitagi Dominic. Anafupishaga, ananitaga D. Kwa hiyo hata malaika hawezi akamuita Gabriel. Jesus niharibie mtoto please. We malezi huyajui. Mwanangu nimemweka tumboni miezi 9. We ni malaika tu. Masuala ya mbinguni naomba usiniingilie masuala ya malezi. Na hapo nikaa naongea na blaza yangu kwenye simu, nikaa na mchana blaza. Kwa sababu mamangu na mambo anayofanya, hiyo ni child abuse and forced labor, na nataka nimshtaki. Siku moja sasa nipo zangu nyumbani. Hapo nimeshaongea na blaza kwenye simu yameisha. Niko nyumbani, kawaida mamangu waga ananiamsha asubuhi saa 12 ananiamsha, amka, fagia uwanja, deki. Ananitumikisha kazi kama punda. Sasa siku moja nashangaa hajaniamsha, nimeamka saa 4. Naamka asubuhi nakuta mama ananikaribisha chai. Mwanangu di, karibu chai. Huyu mama huyu vipi? Sio kwamba usishangae haya mabadiliko mwanangu. Mimi mwenyewe nataka kwenda mbinguni. Na nilisikia unaongea na kaka yako. Unasema ukienda mbinguni mimi ukinikuta unatoka. Kwa hiyo mwanangu jisikie upo mbinguni. Na mwanangu, sio kwamba mimi mbingu sitaki kuikosa. Mbingu mimi sitaki kuikosa mwanangu. Naitwa Don.
The Best Comedy Challenge.
Wow. First round Ya semi-final. Ladies and gentlemen, makofi kwao tafadhali. And now we are going second round of the semi-final, which is the last performance for you guys. Nani anamwacha mwenzake na nani anaondoka kwenye haya mashindano? Hatujui, mimi na wewe. Tunatakiwa kusema hivi kupitia ST Bongo channel namba 401 kama unatumia decoder na channel namba 161 kama unatumia antena. Kila Jumapili unaweza kushuhudia ni nani anabaki na nani anayeaga mashindano. Ni the best comedy challenge. Ladies and gentlemen, kuanzia saa 3 na marudio ni saa 5 Jumapili hiyo hiyo. Kama utatukosa kwenye TV yako, sisi bwana tuko digitali na tunasema hivi, kupitia application ya Star Times bado unaweza kuangalia chochote kilichotokea hapa. Give it up for hallelujah! Have your time, best.
Wanaume, usiombe udate na mdada anaitwa Kulusumu. Nyie wakina Kulusumu ni wanajua kubipu. Kuna kipindi nilikuwa na date na mdada anaitwa Kulusumu. Yule alikuwa ni bingwa wa kubipu Afrika Mashariki na Kati. Unajua kikawaida mtu ambaye anajua kubipu ni wale ambao anabipu hausikii mlio, simu inawaka tu, right? Kulusumu alikuwa anaenda zaidi ya hapo, extra mile. Kulusumu anabipu, simu inawaka nusu kioo. Yaani Kulu alikuwa akiibip simu, inakuwa kama unafahamu ile unataka kupiga chafya afu chafya inakata hivi. Kwenye simu yangu nilimsave Kulu the BP. Akawa anauliza kwa nini umenisave hivi kwenye simu? Nikamwambia hii inamaanisha Kulu the brilliant princess kwa sababu una akili sana. Akafurahi, lakini kiukweli ile BP ilisimama kwa ajili ya the beeper, the beeper. Kulu alikuwa na beep hadi simu yangu ikajiongeza. Unajua kikawaida ukibipiwa kwenye simu, simu huwa inaandika you have 13 missed calls from so and so. Simu yangu ikawa inabadilisha, inaandika you have 13 almost missed calls from Kulu the beeper. Yani kwamba hazijakamilika hizo missed call. Yani ilifika stage hadi simu yangu nikawa naiona kama imeathirika kisaikolojia kwa sababu imepitia mengi kutoka kwa Kulu. Simu ikawa inachanganya mambo kwenye simu. Unachomeka earphone inakuandikia charger plugged in. Ukichomeka charger inaandika earphones detected. Ukiplay mziki unasikia unalia kwenye kichwa cha charger. Unasikia kwenye kichwa cha charger, nimeuona mkono wako Bwana. Watu wanasikiza, huyu mwanangu miujiza, mbona inasikika huku? Huyu alikuwa ni Kulu the Beeper. Kulu alikuwa na tatizo moja ambalo nadhani watu wengi humu wanaweza kuwa nalo. Alikuwa na tatizo linaitwa glass door phobia au aluminium door phobia. Hii ni hofu ya kufungua mlango wa kioo ama mlango wa aluminium ambao haujaandikwa push au pull. Yaani ile unakutana nao haujaandikwa push au pull, kuna kahofu unakapata kwamba hapa tuna push tuna pull. Naweza nikapull kumbe nikupush, watu wataniangalieje? Naweza nikapush kumbe nikupull. Mimi nilikutanaga na scenario kama hizo, huaga nasubiria mtu akunionyesha mfano, ngoja nizugezuge. Unakuta niko nje ya ofisi ya mtu nasubiri. Hamna mtu anayetoka ili niangalie mfano, mwanangu anapush ana pull. Anapush, amepush. Naenda. Kulu amenifundisha kitu kimoja. Kulu amenifundisha kwamba wasanii huwa wanatujaza wanavyosema kwamba hakuna kitu kinauma kama mapenzi. Nyie kuna vitu vingine vinaumiza zaidi ya mapenzi. Najua wadada mnaweza mkaniunga mkono katika hilo. Dada, umewahi kusuka nywele za uzi na msusi mwenye mkono mchungu? Unasuka nywele za uzi na msusi mwenye mkono mchungu kiasi ambacho akipanda maua yananyauka hayaoti. Yaani msusi anakuwa anakusuka kama anawamba ngoma. Unavutwa hivi. Sasa Kulu ndo alikuwa amejichanganya. Akakutana na huyo msusi, wamemsuka, wamemvuta hapa. Komwe linang'aa. Utasema amepaka mafuta ya kupikia.
Limeng'aa kichizi. Hadi nafasi ya kukunja ndita imekosekana yani. Basi amekuja siku hiyo yuko slow kichizi Kulu. Yaani anatembea hata anaona uvivu hadi kucheka. Ananiambia leo usiniletee makomedi yako. Sijisikii vizuri. Kuja ghetto nikamwangalia, nikagundua wanawake huwa wanatushinda kwenye mabishano, arguments hizi tukiwa tunabishana nao. Sio kwa sababu wana pointi za maana sana, a. Wanawake huwa wanatushinda kwenye arguments tukiwa tunabishana kwa sababu ya movements za shingo. Hizi ndio zinasababisha watu shinde yani. Kwa nini unafanya mimi mjinga? Sio kwamba nakufanya wewe mjinga. Kwa unajua kwamba mimi sio mjinga, unafanya mambo ya kijinga inaonekana mimi mjinga, sio? Unajikuta tu wewe mwenyewe umesema I'm sorry. Sasa siku hiyo nikaona kwa sababu wamemgandisha Kulu, wameparalyze huku juu, huu ndo muda wa kuanzisha argument. Na mimi nikaanzisha argument kiboya tu. Kabla hajaenda kuchukua kitambaa chake cha maji ya vuguvugu ajiweke hapa apoze maumivu, nikakiwasha. Ulikuwa wapi muda wote? Si nikwambia nilikuwa saloni. Ulikuwa saloni masaa 5? Eh, nilikuwa. Kwa hiyo unanifanya mimi mjinga? Sio kama kwa hiyo unajua kabisa mimi sio mjinga, unafanya mambo ya kijinga ili nionekane mjinga, sio? Akasema I'm sorry. Hiyo ndo argument ya kwanza na win na mwanamke. Mwanzoni nimewaambia kwamba ni wanawake tu ndo wana feel pain la nywele za uzi. Nilikosea. Tanzania kuna mwanaume mmoja tu ambaye naye ana experience pain ya kichwani. Naye si mwingine ni Rayvanny. Nyie Rayvanny ana misuko ya kike nyie. Sijui anawezaje kuhimili. Alafu kinachonisikitisha mimi, anakasukisha hadi ka Jaydan. Unakutana na picha amemechisha na katoto na kaangalia anasema aka katoto kanapitia mengi. Unajua kanakosa hata haki ya kucheza. Ukiwa mtoto huwa unarukaruka sana. I bet ka Jaydan Vani hata akarukiruki kwenye makochi kwao. Maana wewe unaruka kwenye makochi na nywele za uzi. Kuna namna lazima utakuwa unaruka yani. Yaani kale ka Jaydan Vani hata akaenjoy kumkimbilia babako. Baba, una nywele za uzi. Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo. Kuna bibi harusi mmoja alijichanganya. Alisuka nywele za uzi na msusi mwenye mkono mchungu. Hakuenjoy harusi yake. Kafika pale DJ anapiga goma la Mondi. Unajua hiyo kuicheza kuna namna movement fulani nini? Swag nini? Sasa huyo bibi harusi anacheza kama roboti. Hiyo waiona hiyo. Hiyo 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 waiona hiyo. Mimi nadhani kwenye harusi ukienda ule wosia ambao unatolewa na walezi ama wazazi huwa hauwafikii walengwa, kwa sababu walengwa ule wosia ni wale bwana na bibi harusi kule mbele, lakini wale concentration yao inakuwa sio kwenye yale maneno wanaoambiwa, wanakuwa wanawaza vitu vyao kichwani. Yaani unakuta pale kuna mama anasema, mwanangu Elizabeth, kwenye ndoa yako ukawe kiziwi mama, usisikie ama. Elizabeth anawaza vitu vingine kwenye harusi, viatu vinaniumiza mama, hizi heels, oh, Mungu wangu, Mungu wangu, ili gauni linawasha. Anaendelea tu mama, na ukatulie. Hivi nani ambaye alisema kwenye bra kuwe na hivi viwaya vya hivi? Hivi viwaya vya kwenye bra ni mateso, angeweka hata vya plastiki jamani. He. Jamani, Kulu ndo nini? Tulikubaliana kwamba kwenye harusi yangu rangi ni purple na yellow. Kaenda kuvaa mgauni wa pinki. He, jamani, nitamkomesha malipo hapa hapa duniani. Nitampeleka kwenye msusi mwenye mkono mchungu amkomeshe. Upande wa wanaume, mbaba anakuja pale kutoa wosia. Mwanangu, mwanamke huwa hapigwi, bwana harusi anakuja. Sema washikaji zangu wananiona boya. Nimeoa mapema kichizi mwanangu. Alafu sijui kwa nini ukioa ndo unaanza kuona piskali. Oya. Cheki kama ule mtoto mwenye mgauni wa pinki mwanangu. Mwanangu, mke wako ukamtreat kisawasawa. Bwana harusi anarudi kujifikiria. Sema hii harusi imeniachana madeni. Oya. Wale watu wote nilioahidi kwenye grupu la WhatsApp wameishia kutoa ahadi, hamna aliyechanga mzee. Sema nini? Nitalipiza kisasi honeymoon.
Anakuja kuisikia sentensi ya mwisho ambao ana conclude yule mzee. Mmekuwa ni mwili mmoja sasa. Wewe na mwenzio mmekuwa ni mwili mmoja. Na nyinyi wote ni watoto wangu. Speaking of watoto wangu.
The Best Comedy Challenge.